Ile natoka pale kwenu niliwauliza kama mna hatimiliki za nyumba, kaniambia ndio.
Na hilo swali nilimwambia niachie mimi, lakini sielewi kwa nini unalidadisi sana kuhusiana na hilo swali.
Nisikilize, jana nimempigia simu mdogo wako, kapokelewa na nikamwelekeza kama tukutane sehemu fulani, akanichatisha kama tuonane sehemu fulani, lakini cha ajabu anakuja kunitumia mlinzi wenu, mimi anakuja kunitisha.
Mlinzi? Mlinzi gani?
Sasa nisikilizeni, kuanzia leo hizo biashara zenu za kijinga kijinga sizitaki. Kama vipi, tafuteni dalali mwingine. Mimi kuanzia leo, kwa heri.
Lakini dalali si hatuna mlinzi.
Huyu dalali vipi? Mbona mimi simuelewi?
Esther. Kwa hiyo mimi unanichezea mchezo sasa hivi, si ndio?
Mimi tena dada.
Asante, ameondoka kwa ajili yako. Nashukuru mama.
Wewe dada vipi sasa? Mbona unaondoka? Kwenye hii game tuko wachezaji wengi sana na hatujuani. Sasa subiri. Dada subiri. Dada, mbona kinyonge hivyo? Shida nini?
Unajua nafikiria yani. Siku ya leo ni mbaya sana.
Kwa nini?
Fikiria tu kuhusiana na dalali. Alafu Frank, mbona leo yupo mbali sana na sisi? Na sio kawaida yake. Alafu si dalali alisema tulimtuma mlinzi wetu. Nakumbuka mara nyingi Frank huwa anapenda kusema yeye ni mlinzi wetu. Sio ni alipokea simu?
Ehe, dada. Sasa sikiliza. Haipaswi Frank ajue kama tumeshagundua mchezo wake. Maana muda ule dalali amepiga simu kwako. Alafu kumbuka pia Frank hakuwepo nyumbani. Alikuwa wapi?
Sasa atanikoma. Siwezi kushindana na mtoto mdogo. Nyumba hii lazima itauzwa. Labda sio mimi.
Sama plan. Utajua nini cha kufanya. Mimi yangu macho. Ila tu simzuru mdogo wangu.
Hata usijali, mwenyewe mdogo wangu pia. Naelewa ninachokifanya.
Okay, sawa.
Yaani amenikera. Yaani kama kweli amefanya hivi, amenikera kweli. Kwa hiyo nimekuita hapa, nataka unisaidie kazi yangu. Nataka ukae karibu na kakaangu ambaye tunaishi hapa naye nyumbani. Si unamfahamu?
Yes.
Yeah. Nataka uwe na kwenye mahusiano naye ya kimapenzi. Lakini kwenye akili yako utakuwa upo kwenye mission ambayo nitakulipa. Ukifanya vyema nitakulipa vizuri sana. Nahitaji uwe karibu na kakaangu, mshawishi mpaka kubali kuiuza hii nyumba. Maana shida yangu kubwa nataka iuze hii nyumba.
Okay, haina shida.
Nakukubali na ninakuaminia kwa 100% nihakikishie.
Wala hata usijali. Ila malipo yaeleweke.
Usijali. Yaani hiyo ndoa. Ukishakamilisha kazi yangu tu.
Haina shida. Basi baadaye.
Wifi yangu.
Ukiwa wapi? Ukiwa mchoyo. Haya bwana.
Haya bana.
Baadaye.
Hapo.
Nahisi dadangu ameshaigundua mipango yangu. Na amegundua mimi ndo niliyeharibu mission yao. Hivyo basi niwe makini, kwa sababu dadangu namjua ni mtu mwenye akili sana. Ila hii ni nyumba yangu, haiwezi ikauzwa. Hatimiliki zote na kila kitu ninacho. Nyumba yangu haiwezi ikauzwa. Oya mambo.
Oh. Samahani. Vipi?
Safi popo.
Uko poa?
Sawa sawa.
Nilikuwa namuulizia Frenki.
Sijajua natafuta Frank upi. Hata mimi ni Frank pia.
Yaani ni rafiki na kaka yangu
Anaitwa nani?
Kidi.
Ah, basi sawa. Nayo taarifa kuhusu wewe. Vipi kuhusu vitu vyako viko wapi?
Nimeviacha roji.
Sawa. Ila kuna sehemu naenda. Sio kama tunaweza tukaongozana.
Hapana, mimi nilikuwa naelekea huko.
Hamna shida basi wewe. Andika namba yako nitakutafuta baadaye. Sawa. Basi mimi ni sawa. Baadaye.
La.
Sikutegemea kama tutaonana tena. Ila tu nikwambie tu kweli. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na nitakuwa na huzuni moyo wangu kama sitakwambia nakupenda. Nakupenda sana Agnes.
Nitakuwa mwanamke mjinga nitakapokatalia wewe.
Asante.
E Mungu wangu. Nipo kwenye game. Mbona kama Frenki anaiteka akili yangu. Sijui itakuwaje.
Vipi? Vipi kuhusiana na ule mpango umefikia wapi? Eti nini? Sasa unashindwaje wakati jamani mambo yote yalikuwa sawa? Na tulikubaliana kabisa hii kazi unaiweza. Unaniambiaje unashindwaje kirahisi hivi? Watu wengine wanakera. Ah. Yeah. Unajua nyumba imetuzungusha sana kuiuza.
Mimi hata sijui shida nini.
Hiyo ulipiga ukiwa wapi?
Yeah. Maeneo ya Kariakoo kule.
Vile uisha usiende sehemu ni wewe tuna mafoto ya.
Sasa ndio ukumbusho tutaposti nini sasa tusipopiga picha?
Karibu. Hey, dalali. Karibu sana.
Habari. Asante.
Karibu.
Mmeshindaje?
Sisi tuko poa.
Mm.
Karibuni.
Habari za hapa nyumbani?
Salama sijui za kwenu.
Mm. Salama.
Karibu.
Asante. Huyu ndio bosi wangu.
Bosi, karibu sana.
Asanteni sana.
Karibu.
Asanteni.
Kwa hiyo ametoka huko ili tuje kulikamilisha hili swala, lakini kabla ya yote mdogo wenu kaniachia barua Itakuwa sio mbaya kama umeisoma.
Natumahi kwa muda huu mko salama dada zangu. Nawapenda sana, natamani muishi maisha ya furaha siku zote za maisha yenu. Kiukweli mmepambana sana kuhusiana na hiyo nyumba. Nimeamua kufikia mwisho. Nimeamua kuwaachia hiyo nyumba ili mfanye maamuzi yenu. Nimeshampa dalali kila kitu, kilichobaki ni kutia saini yenu ya ushahidi. Mimi nimeshakubali hiyo nyumba iuzwe, lakini nisingependa kuvumilia kuiona nyumba ikiuzwa mbele ya macho yangu. Hivyo nakwenda kuishi mbali, naombeni muishi kwa amani na msinitafute, nimebadilisha line ya simu. Nawatakia maisha mema.
Hivi ninachosikia kimeandikwa hapo ni kweli? Yote hayo umesababisha wewe dada, lakini kwa nini? Kwa nini ulikataa kumsikiliza?
Unafikiri ni kosa langu? Nilikuwa nafanya kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu nini sasa? Hayo umefanya kwa ajili yako hapo au umefanya kwa ajili ya nani?
Mimi sikujua kama yatatokea. Mimi nilijua na tunasaidia maisha.
Umesaidia maisha ya nani hapo? Zaidi na zaidi kumpoteza tu mdogo wetu. Ndio nini umefanya hicho?
Okay, vipi? Nakabidhi pesa tumalize biashara. Muda unazidi kwenda.
Pesa zako za nini? Sisi tunaangalia wewe mdogo wetu. Tena muondoke hapa, siwataki kabisa.
Lakini hili swala tulikuwa tushaliongea toka muda. Na bosi wangu kama amedhamiria kusema hili eneo anatakiwa alipate.
Hamuelewi au? Hakuna biashara hapa itakayofanyika. Muondoke.
Tumetumia gharama kubwa sana kufika hapa. Dalali, kazi yako.
Mlango uko wazi, mnaweza mkaenda.
Lakini unajua swala
Nyumba haiuzwi, mnaweza mkaenda.
Vipi?
Jamani, mnaweza mkaenda.
Hapa sielewi. Kwa sababu tulikuwa tushaongea kabisa.
Sio biashara, na siku nyingine usiniite tena. Sitaki biashara za kimama kama hizo.
Sawa. Asante, nashukuru. Yeah.
Safari njema.
Baadaye mtakuja mchukue hati zenu.
Uende.
Asante.
Unalia nini wakati wewe ndio mwanzilishi wa haya mambo? Unalia nini kinachokuliza hapo? Wewe mkubwa ukilia mimi nitafanyaje sasa? Swala ni kukaa chini kutulia, tuone tunafanyaje, tunampata vipi? Na kama kaondoka saa hizi atakuwa hajafika mbali, tufanye mpango tunampateje? Sasa umekaa unalia, unalia nini?
Sielewi, mimi sikujua tutokea yote haya, mimi sikujua. Mimi nilijua tunasaidia maisha yetu. Nini sasa?
Kila kitu kina faida na hasara zake dada. Ulipokuwa unafanya vile haukutegemea kama utapata hasara, wewe ulitegemea utapata faida, lakini cheki hasara inayotukuta. Majonzi, tumepoteza baba, mama, saa hizi mdogo wetu tena. Alafu unalia, unataka na mimi nikupoteze wewe pia? Usilie. Sikiliza. Hapa jambo sio kulia, nyamaza dada yangu. Usio na roho.
Asanteni kwa kuangalia tamthilia yetu. Kwa niaba ya Wanandoto nipo hapa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa. Tunashukuru sana kwa kuangalia hii tamthilia, lakini pia huu sio mwisho, bali huu ni mwanzo, kwa sababu kwenye chaneli yetu nafikiri hii ni kazi yetu ya pili. So tunaomba tufuatilie kwenye chaneli yetu ya Ndoto TV, ipo YouTube, na hakikisha unapokutana na chaneli hiyo subscribe, comment na kushare kwa marafiki ili tuweze kufanya kitu kilicho bora zaidi. Na tunawaahidi pia sisi kama kikundi cha Ndoto tunawaahidi kutoa vitu vizuri ambavyo vitaelimisha jamii na ambavyo vitafanya tufanye kitu ambacho ni kizuri zaidi, kwa sababu malengo yetu Ni kufika sehemu fulani iliyo nzuri. Lakini pia kikundi hiki kinatoa nafasi au opportunity kwa wale wote ambao wanahisi wana vipaji, wanaweza wakawasiliana na namba hapo chini za viongozi ili waweze kufika. Sisi hatuangalii umri wala jinsia. Fika kwa wakati, wasiliana na namba hizo hapo chini na utapewa mwongozo mzima. Asanteni sana.
Chao.